Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi kwa ubatizo wetu sisi sote tunatuma kuhubiri Injili, na hiyo habari njema kila mmoja anaalikwa kushiriki kwa namna anavyoweza. Wapo ambao wanapata nafasi ya kutumia mazingira mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha hiyo habari njema inawafikia watu. Tuna masista, makatekista, mapadre, maaskofu ambao basi katika nafasi zao hizo wanafikisha ujumbe kwa walengwa. Lakini tutambue kwamba jukumu hili sisi ambao tunashiriki katika ofisi tatu za Kristo ambao ni kuhani, nabii na mfalme, basi tunahimizwa kufanya jambo hilo. Hivyo katika mazingira yetu yote yale tunayafanya, tunayawaza na kuyatenda, yasaidie kulitangaza neno la Mungu. Na kwa namna ya pekee basi leo tunamshukuru Mungu kwamba katika taifa letu na katika jimbo letu tunavyo vyombo ambavyo vinasaidia kuinjilisha, ambavyo vinasaidia kupeleka hiyo habari njema na kufikisha kwa watu walio katika mazingira tofauti tofauti. Kwa sababu hiyo tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Radio Maria pamoja na Radio Mbiu ambazo kwa pamoja zinaungana kuhakikisha kupitia huyu mama yetu basi hii habari njema inawafikia watu wote. Hivyo wapendwa, tutambue kwamba hizi redio zetu sio vyombo vya kibiashara. Ni sisi wenyewe waamini mmoja mmoja, kadiri tunavyojitoa tunaweza kutegemeza vyombo hivi na habari hiyo njema inaweza kuwafikia watu mbalimbali. Hivyo kwa siku ya leo nawaalika sana tuendelee kuitimiza hiyo kazi ya kumtangaza Kristo kupitia vyombo vyetu, na kwa namna ya pekee kushiriki kapu la mama kwa mwaka 2022 ambayo mbiu ya mchango huo ni sala ya shinda uovu. Naomba turudie kwa pamoja, sala ya shinda uovu.
Sala ya shinda uovu.
Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo kupitia kwa mama yetu sisi tunalitekeleza, watu wamjue Mungu, watu wamuishi Mwenyezi Mungu kwa mawazo na maneno yao. Hivyo hapa tunazo bahasha ambazo kwetu sio jambo geni, ni jambo ambalo tumelifanya mwaka jana na mwaka huu limeshafanyika na inaendelea kufanyika. Hivyo basi zipo bahasha hizi ambazo tunamwalika kila muumini anayeelewa juu ya ubatizo wake na mwenye uwezo wa kuwezesha jukumu la uinjilishaji, basi aipokee kwa hiari yake mwenyewe na kuweka kiwango ambacho yeye mwenyewe anakuwa amejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini lengo ikiwa ni kuwezesha hiki chombo chetu cha uinjilishaji kiweze kutimiza malengo yake. Hivyo wapendwa waamini, baada ya kusema hayo, ninawakaribisha kila mmoja kwa kadri anavyowiwa. Basi mimi nitasimama hapa mbele, basi nyinyi mtajiongea kwaya ikituongoza kwa wimbo. Yeyote anayejisikia basi achukue bahasha, ataweka chochote, ambapo hapa kuna sehemu naandika jina, namba ya simu, jumuiya, kigango, parokia, jimbo. Alafu kwenye duara hapo ameandika kiasi cha fedha. Ile fedha inapopokelewa kule, basi kwa sababu umeweka namba ya simu, wanakujulisha kwamba pesa yako imepokelewa na wanakushukuru kwa ajili ya majitoleo hayo. Hivyo wapendwa waamini, niwaalike kwa ajili ya shughuli hiyo. Karibuni sana.
Basi bahasha hizo tutaomba zifanyiwe kazi na tuzirudishe Jumapili ijayo baada ya mchango wa pili. Basi kitawekwa kibaba kwa ajili ya kukusanya, lakini atakayeweza kuirudisha hata leo tunaipokea kwa moyo mmoja. Kristo.